Bwana waligani mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Kumlazi bwana kwa sauti yangu kutokuwa na usikivu mzuri kutokana na mafua kidogo ambayo yananisumbua, lakini nimekuja mpaka huku Manzese Midizini kuweza kuzungumza bwana na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, maarufu kama Mama Bocco, Rehema Kambuluta. Na kitu cha kumtafuta bwana, kisa cha kukutafuta bwana Mama Bocco, mambo vipi kwanza?
Safi za leo, nashukuru Mungu sijambo, kama dawa.
Freshi kama kawa. Naona Mama Samia amepoa,
Nimemvaa mama.
ana mbambamba.
Hana shida huyu mama yetu.
Vipi lakini hali yako, jicho linaendeleaje?
Jicho nashukuru, lakini bado kama kawaida bado linauma.
Linaona vizuri?
Hapana, kwa kuona jicho bado halijaona.
Kwa hiyo maana yake jicho wewe unaona jicho moja sasa hivi.
Ya.
Hospitali wamekwambiaje?
Hospitali nimefuatilia huku, nilienda huku mpakani imeshindikana. Kwa hiyo madokta wa mpakani walinishauri kwamba niende hapo CBRT. CBRT.
CCBRT.
Ndio hiyo hiyo. Sasa Msasani, lakini kwa sasa hivi bado sijaenda kwa sababu inatakiwa kama unaenda hospitali kwanza uwe na hela kidogo ili ukapimwe ijulikane maelekezo yake yanakuwaje, kwa sababu hata kule waliniambia inatakiwa operesheniwa.
Msasani hiyo.
Sasa inabidi mpaka niende pale ili nipate cheti nielewe operation ya jicho nilivyoambiwa kule mpakani Kibaha.
Unatakiwa kufanyia operation. Do.
Kwa hiyo sijaenda kwanza, si unajua mambo ya hela kwanza bado, kwa hiyo inabidi kwanza nisubiri ili nipate hela niweze kwenda pale, alafu nitakavyoambia ndo nitatoa taarifa.
Tatizo hilo limekukuta zaidi ya miezi miwili sasa hivi.
Limenikuta siku ya mpira wa Simba na Al Ahly.
Simba na Al Ahly.
Ila na Simba na Al Ahly ndo siku iliyofika.
Ulifanyaje?
Tulikuwa tu katika kutoka toka, kuna jamaa mmoja hivi katika kutoka, si unajua vile kutoka toka, kuna mtu akanigonga na hichi kidude. Sasa alivyonigonga jicho lilivimba, unajua tena mimi nikadharau tu, labda naweza nikatumia tumia dawa za kawaida tangu mwezi ule wa tatu nikatumia tumia, lakini kumbe likawa limeshaharibika. Sasa wakati ninapostuka kwenda hospitali naambiwa kwamba jicho limeshaharibika.
Kwa hiyo uliumia ukiwa katika harakati za kuipambania timu yako na mlifungwa huo mchezo.
Simba ya.
Do, pole sana.
Shapo.
Bwana huyo hapo Mama Bocco kama unavyomsikia bwana, sasa hivi unavyomuona unavyomtazama hapo, anaona kwa jicho moja. Jicho la kushoto ndio lilipata matatizo. Alipata matatizo hayo siku ya mchezo wa Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa walikocheza na Al Ahly ya Misri. Bahati mbaya mtu aliweza kumgonga katika jicho lake la kushoto, limepoteza utimamu wake wa kuweza kuona na ameshauriwa aweze kwenda pale CCBRT kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kwa wote wanaomfahamu Mama Bocco wanaweza kukusupport, sio?
Ndo maana yake.
Simba wamesemaje kwenye hilo?
Simba kuna mwanangu huyu Feitete amesema kwamba niende kwanza huko alafu nizipeleke zile karatasi nimpelekee ili niweze kupata msaada. Zitakavyoandikwa kule nimpelekee yeye ili yeye azisambaze niweze kupata msaada.
Ndio. Mama Bocco, miongoni mwa taarifa kubwa sana ambayo siku ya jana katika michezo ni John Raphael Bocco, kijana wako, Simba kuweza kumpa thank you kwa maana atokuwa sehemu ya Simba Sports Club katika msimu ujao. Wewe ni mtu ambaye unamsupport zaidi John Bocco. Kitu gani ambacho unaweza kusema John Bocco amekuwa amestaafu sasa rasmi ndani ya Simba Sports?
Kwa mimi bwana, ninachosema kwanza nashukuru sana na nampongeza sana mwanangu, ameweza kuifanyia Simba mambo mazuri. Namshukuru sana, na mimi nilimpenda mwanangu kutokana na mambo mazuri aliyokuwa anayafanya kwenye klabu, kwa uchezaji mzuri na kwa tabia yake nzuri. Nina imani kwamba John Raphael ni mwanangu na nimempenda, ana tabia nzuri, hana ukorofi, hana sababu yoyote ndani akiwapo ndani ya mpira katika mchezo, hana tabu yoyote. Kwa hiyo nimempenda. Japokuwa roho yangu inaniuma sana kwa mwanangu kupewa thank you ya kutoka katika uchezaji wa mpira, lakini na kuna jambo ninalolishukuru kwamba mwanangu Ni kwamba sio kwamba amepewa thank you ni ya kutoka kama watu wengine, labda akatoka akaenda akacheza timu nyingine, akaenda akacheza timu nyingine, isipokuwa nimefurahi kwa sababu alipotoka ni Simba hiyo hiyo na sehemu aliyokuwepo ni Simba hiyo hiyo. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefurahi sana, na naomba siku ya kumuaga, jamani, mnikabidhi mwanangu ili na mimi nimuage vizuri kwa sherehe, kwa furaha kubwa sana. Nahisi kwamba anaenda kwenye ukocha na ninaamini kwamba mwanangu anatoka Simba anaingia Simba B ya under 20, under 20, Under 17.
Yuko under 17 sasa hivi.
Na kwa imani yangu mimi ninavyoona mwanangu yule, naona ataweza na atakuwa kocha bora, na mimi mwenyewe namuombea Mungu ajitahidi aweze kuwa kocha bora na afundishe vizuri, na nimefurahi kwa sababu bado yupo kwenye Simba. Na mimi mwenyewe kama Mama Bocco ninavyosema kwamba bado naipenda Simba na nitaishabikia Simba, sio kwa sababu ya John eti kutoka kuwa kaenda sehemu nyingine achezi mpira kwamba mimi nikiwa uwanjani sitoweza kusherehekea Simba, no. Yaani mimi nitaisherehekea Simba na ninaipenda Simba na nitabaki kuwa Mama Bocco kama Mama Bocco, hilo jina ni Mama Bocco, Mama Bocco.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanapata sasa mashaka huenda Mama Bocco nao kastaafu mpira au Mama Bocco akabadilisha jina kwa maana kumpata mtu mwingine, kwa hiyo unawatoa hofu kabisa.
Yani watoke na hofu kabisa kwamba hata John Bocco, hata kwamba kwa mfano hata kama angekuwa amepewa thank you akaingia timu nyingine, kwa kweli mimi nisingetoka kuingia timu nyingine, isipokuwa ningebaki Simba na ningebaki kuwa Mama Bocco. Kwa hiyo kwa mtu yoyote labda anayesema kwamba anaweza kusema labda Mama Bocco mwanawe kashatoka huku achezi mpira, kwa hiyo hawezi kumuona kwenye kucheza mpira, yuko kule, sio kweli. Mimi bado niko Simba na ni Simba kindakindaki, na Mama Bocco bado nitaitwa Mama Bocco mpaka naingia kaburini, ni jina sitobadilisha.
John Bocco ni legend ambaye ameweka alama nyingi sana katika soka la Tanzania. Nataka umzungumzie kidogo. John Bocco ni mshambuliaji wa mzawa ambaye ameweza kufunga magoli 100 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Unazungumziaje record kama hizi?
Yani kwa mimi ndio maana nikakwambiaje, nimempenda sana na ameweza, amecheza, ameinua Simba huko alikotokea na Simba imekaa vizuri kwa muda huo wa kipindi alichokuwa anacheza mpaka anafunga magoli na ameipeleka Simba mpaka sehemu nzuri nzuri zimefika. Acha hichi kipindi cha sasa hivi, kwa sababu kama unavyoona ni ameshakuwa kidogo, umri umepita, lakini ninamsifu sana tangu alikotokea. Nadhani hata serikali yenyewe, hata viongozi wa Simba wanaelewa swala alilolifanya John Bocco. Kwa hiyo mimi naomba ushauri viongozi, nataka wamfanyie thank you ya maana sana. Naomba na mimi pia nikiwepo kama mama.
Thank you ya maana kwa maana kumwaga hafla.
Thank you. Yeah, thank you ya maana sana na iwe nzuri. Na mimi mama yake naomba pia katika kuagwa kwa mwanangu, na mimi nina upeo wa furaha sana, naomba na mimi pia nipongezwe. Kwa hiyo nimefurahi sana, sijachukia kwa sababu bado mwanangu yupo Simba. Sio kwamba eti amepewa thank you kwenye kucheza mpira, lakini bado yuko Simba. Hicho kitendo na mimi kimenifurahisha sana, cha Bocco bado kuwa amebaki kwenye Simba. Nimefurahi na mimi bado nitakuwa kwenye Simba kwa amani na kwa roho safi na kwa lolote linalotokea, mimi niko pamoja na Simba, iwe furaha, iwe shida, iwe kilio, mimi bado nipo na Simba. Sitotoka, sitoama. Hata kama kuna watu labda watasema, kuna watu ndio mtaani wananiambia, Bocco sasa hachezi mpira, Bocco sasa hachezi mpira. Hayo ni maneno yao. Utaenda wapi? Njoo Yanga, njoo Yanga mtaani, si unajua tena matani. Njoo Yanga. Nikamwambia mimi nitabaki kwa Mama Bocco na nitabaki Simba mwanzo mpaka mwisho mpaka kufa kwangu. Bado nipo Simba na mwanangu Bocco najua pia ni kocha, bado yupo Simba. Hayupo kwenye ukocha wa timu nyingine.
Mama Bocco, kila mchezaji ana mashabiki wake, watu wengi huwa wanampa sapoti, lakini miongoni mwa mtu ambaye amempa sana sapoti John Raphael Bocco ni wewe, ikiwemo mpaka kujiita jina lake, maanake ni sapoti tosha. Yaani shabiki namba moja wa John Bocco anayefahamika ni Mama Bocco kwanza, wa kwanza ndo wanafuata wengine. Unadhani wewe una mchango gani kwa John Bocco kuhakikisha katika mafanikio ambayo ameyapata?
Mchango wangu mimi pia, hata mimi pia nashukuru kwa sababu kwa jina lake pia mimi mwenyewe limenipa wadhifa. Unaelewa? Limenipa wadhifa kwa sababu mimi hapa ninapoongea huwa nikisafiri na timu nikienda mikoani, kwa kweli hakuna mtu anayethaminika kama mimi, kuanzia mashabiki mpaka watu wa mkoa ule. Kwa hiyo hata mimi pia nashukuru sana, John ameniwezesha, nimeheshimika, Nimekubalika kila mkoa, yani kila mkoa nimekubalika. Hakuna mkoa ninaokwenda mimi nikapingwa. Kila mtu ni Mama Bocco, ni Mama Bocco, na wananiheshimu kama wanavyomheshimu yeye. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana. Mimi nimemuelimisha, nimempaisha na yeye amenipaisha zaidi, naheshimika kwa ajili yake. Kwa hiyo yani nampa pongezi sana, na mimi mwenyewe nampa pongezi sana Bocco mwanangu.
Unamwambia nini huko alipo John Bocco anakutizama wakati huu?
Mimi namwambia namshukuru sana mwanangu, asante sana mwanangu kwa wema wako, kwa kuwa mimi mama yako na kwa kuniheshimu, kunifagilia kila kitu. Namwambia kwamba nampa hongera sana, na nampa hongera sana kusomea ukocha mpaka amepata ukocha. Nampa hongera sana kwa sababu wengine kwenye timu ya Simba wametoka zaidi, wameenda kwenye matimu mengine kwenda kucheza, lakini yeye na naishukuru hata hivyo viongozi wa Simba wamempa heshima sana na wamempa support sana mpaka kuwa yeye awe ni kocha. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa Simba, nashukuru viongozi wote wa Simba kwa kumpa nafasi nyingine tena mwanangu ambayo pia ina thamani zaidi. Nawashukuru sana.
Ndio. Sasa watu wangependa kufahamu ni wachezaji gani sasa hivi ambao ungeweza labda kuwasupport, kwa sababu umemsupport John Bocco tangu akiwa chini na akaweza kufanya mambo mengi makubwa katika timu ya taifa, katika timu ya Simba na kuweza kuipa mafanikio makubwa sana. Sasa hivi ni mchezaji gani ambaye unaweza kumsupport, kwa sababu John tayari kasha staafu, lakini kama umesema utaendelea kushabikia mpira na timu yako ya Simba.
Yaani kwa sasa hivi sitaki kuficha, na watoto wangu ambaye naye nawasupport sasa hivi, wa kwanza anaitwa Tex Evans.
Tepsi Evans, Kota.
Yeah. Wa pili anaitwa Foseli. Yaani hawa ni watoto zangu, nao pia nabaki nao kwa sababu wao bado wapo katika mpira wa miguu, bado wanacheza. Kwa hiyo hawa ni wanangu pia na wasapoti sana. Naomba wajitahidi ili waonane na mimi, hasa Foseli na Tex.
Unawaita vijana wako.
Naomba hata siku hiyo ya mwago wawepo na wanitafute mama yao ili na mimi niwafagilie. Kwa kusema kweli, kwa sasa hivi vijana waliobaki kwenye mpira ambao nawasapoti ni huyo Tex Evans na Foseli. Ni wanangu, nawapenda, nawapenda sana. Naomba na nyinyi mnipende kama alivyokuwa ananipenda John Bocco
Na Mama Bocco, historia inaonyesha hakuna mchezaji ambaye ushawahi kumkubali ukampa baraka zako akafeli au akashindwa kupata mafanikio. Bila shaka na hawa pia katika safari yao ya soka watakuwa na mafanikio makubwa.
sana, ila naomba wanitafute wanione kama Bocco, kwa sababu Bocco mimi nawasiliana naye, Bocco ananisaidia, Bocco naenda mpaka nyumbani kwake napajua, Bocco namjua mpaka mama yake, namjua mpaka mke wake, nawajua mpaka wadogo zake. Kwa hiyo naomba na wao wanifuatilie ili niwaelewe kama hivyo kama nilivyokuwa namuelewa Bocco.
Kuna maongezo nataka uwape ya siri.
Yeah. Ndo maana yake.
Maongezi yako.
Hasa Foseli. Foseli naomba baba unitafute sana. Nilionana naye wapi kule kwao Zanzibar. Lakini nilikosa ile nafasi ya kuongea naye sana. Wakati nimeongea naye ilikuwa kuna fujo sana, kwa sababu alitaka aongee na mimi. Baada ya kuwa anaongea na mimi ikawa fujo sana, watu wakawa na fujo wote, wakataka kuamua kuja kuongea naye. Ikabidi yule kocha wake akanambia tu, Mama Bocco achana naye, utaongea naye Chamazi.
Alafu Yanga wanamsakama sana kijana wako.
Wanamsakama si wanaona mambo yake anayofanya mazito mazuri na kule kashatoka. Ila namwambia Foseli asiwe na wasiwasi. Atapasi, yani atapasi kama alivyopasi Bocco.
Arudi tu akutafute.
Anitafute tu naye atapasi kama alivyopasi Bocco. Si unaona Bocco nimempeleka mwanangu kapata mafanikio mema, hajapata thank you ya kwenda kucheza timu zingine.
Bocco kumbe ulimpeleka.
Kapata nafasi ya, hajapata thank you ya kwenda kuingia timu zingine.
Kumbe kuna sehemu yako ulimpeleka Mama Bocco.
Yani kwa maneno yangu na hekima zangu za kumfagilia na kumtetea,
Mama Bocco unachomoka.
zimemuingia kichwani. Kwa hiyo nampenda sana na nilikuwa na imani ya kumpa, nilikuwa na sali na kumuombea.
Ndio.
Unaona kapata thank you ya kupata kuwa pale pale kwenye timu ya Simba, kwa sababu wengine si unawaona baba, wakishapata thank you wanaenda timu zingine, matokeo yake wengine wanafeli huko. Sasa mwanangu kapata bahati, kapata kupewa thank you na kapata kuingia ukocha. Kwa hiyo namwambia Foseli anitafute mama yake. Yeah.
Bwana Fela Sufi, Feisal Salum Abdalla, bila shaka umeusikia ujumbe wa Mama Bocco akikwambia bwana, unaporejea kutoka Zanzibar umtafute aweze kukupa maneno ambayo yatakusaidia wewe katika kipaji chako cha mpira wa miguu. Bwana huyu ni Rehema Kambuluta, ndio jina lake la kupewa na wazazi wake, lakini anaitwa Mama Bocco. Tumemtafuta kuhusiana na mwanae John Raphael Bocco katika siku ya jana ameweza kustaafu rasmi kwa maana klabu ya Simba wakimtoa taarifa rasmi ya kumwaga. Mama Bocco, tunataka tupate comment yako, tunataka tupate maoni yako kuhusiana na kinachoendelea Simba Sports Club. Tunaona sasa hivi Simba baadhi ya mashabiki wakifungiwa. Wewe kama mama, lakini kama mshabiki wa Simba mkongwe, neno la watu wazima ni dawa. Una neno gani la kutoa kuhusiana na uongozi wa Simba lakini na mashabiki ambao wameweza kufungiwa?
Mimi neno la kutoa, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Ila kwa sasa hivi ninavyoona, kwa sababu hivi tulivyoanguka sana. Sasa nilikuwa na wasihi watu wengine wasiwe wanaongea maneno ya hasira, maneno ya kukashifu viongozi, maneno sijui ya kusema hivi hivi, sio kweli. Huu ni mpira. Watu mnaenda, kuna kipindi unakuwa unarudi nyuma. Kwa hiyo katika mpira huu mimi nawasihi tu watu ambao wanaongea ongea maneno ya ovyo kama hao waliofungiwa, haipendezi. Huu ni mpira, mwaka huu unaweza ukafeli, mwaka ujao ukapasi. Nilichokuwa naomba mimi kwamba kwa viongozi watuletee tu, kama ni tatizo lipo kwa wachezaji, basi watutafutie wachezaji wazuri. Tatizo mimi najua haliwezi kuwa kwa viongozi, kwa sababu viongozi hawachezi mpira. Viongozi wao wanasapoti.
Lakini viongozi wao si ndio wanasajili? Kwa maana tunaona wamesajili usajili misimu mitatu ambao umefeli. Kwa nini unasema wewe viongozi huone kama wana shida?
Kwa viongozi kusajili ni sawa, lakini kwa wachezaji, mchezaji unapomsajili, kwani hata wachezaji waliosajiliwa mbona wengi wengine wanacheza vizuri? Kina Onana walikuwa wanacheza vizuri, kina nani hawa waliotoka toka, kina Ngoma, kina nani hawa, nani huyu Baleke, kina Inonga, mbona wote walikuwa wanacheza vizuri.
Ngoma, Baleke.
Mpira ndo kama hivyo tunavyosema una mwisho wake, mtu unamuishia. Kwa hiyo mpira ukimuishia huwezi ukalalamika. Mashabiki hatuwezi tukalalamika, tukatukana, tukasema maneno ya ovyo, tukatukana viongozi, inakuwa haipendezi. Mpira una mwanzo wake. Mbona wanavyokuja wanacheza vizuri watu watulalamiki, ila wakikosea ndo watu tunalalamika. Kwa hiyo ninachosema mimi, wana Simba, mashabiki, wanachama, wapenzi, tuache ile kulalamika lalamika, kutukana tukana, kusema sema maneno ambayo sio, haipendezi. Tuangalie sasa hivi, tushikamane, tuwe Simba nguvu moja, tuangalie hawa wachezaji ambao tutakaoletewa, tuangalie na hao watakaobaki. Je, msimu ujao itakuwaje, watafanyaje? Tusiwe na hasira, sababu tukiwa na hasira na maneno, hata mchezaji ukiwa unamsema, hata kama alikuwa anajua kucheza, anakuwa na yeye ananyong'onyea, anakuwa na uchungu, kwa sababu wanasimangwa sana. Kwa hiyo cha msingi ninachoomba mimi, mashabiki wa Simba na wanachama na wapenzi, tuwe letu moja, tuangalie, tuombe. Yani sasa hivi ni katika kukaa ili tuombe Mungu waje wachezaji wetu na wachezaji wetu watakaobaki wajipange, wacheze vizuri. Ni kuwaombea dua tu wachezaji wacheze vizuri, na tuwaombee dua viongozi wetu au wanaowasajili wachezaji, wasajili wachezaji wazuri, ili tukirudi tena uwanjani msimu unaokuja Simba yetu iende vizuri. Na mimi nina imani Simba yetu itaenda vizuri, kwa sababu kutokana na maneno wanaosema watu, kutokana na maneno wanaoambiwa viongozi. Na hisi kwa sasa hivi tuombe tu baraka ili Simba yetu tukishaingia kwenye msimu tufanye vizuri. Na tukifanya vizuri hakuna mtu anayelalamika. Ndio ninachoshangaa mimi, ukikosea mtu analalamika.
Tumalize na hili tajiri Mo Dewji ameweza kurejea sasa katika nafasi yake.
Ukifanya vizuri alalamika.
Vipi?
Mimi naona ni bora, hata mimi nimefurahi, ni bora alivyorudi. Ni ye mwenyewe atajua anashika vipi, kama ni wachezaji atuletee tuone, je ye mwenyewe karudi itakuwaje? Maanake mbona mwanzo alivyokuwepo ilikuwa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi watu wote tumeshukuru na tumependa, tunataka tumwangalie wewe Mo Dewji, utufanyie vizuri, utuletee ili na sisi tufurahi, tukusifu zaidi wewe. Ninachoomba Mo Dewji, tuletee usajili mzuri, tupate wachezaji wazuri na wachezaji wetu hao watakaobaki pia uwashauri ili wacheze vizuri, wasiwe na silesi, wasiwe na nini kwa maneno ya watu. Ndio hicho ninachokuomba Mo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mama Bocco.
Haya, asante.
Na Mungu akubariki sana bwana, jicho lako liweze kurudi katika utimamu wake.
Amina.
Bwana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, huyo ni Mama Bocco, Rehema Kambuluta, mshabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akuzungumza kuhusiana na mgogoro ambaye inaendelea katika klabu yake ya Simba Sports Club kuhusiana na wanachama pamoja na uongozi, akiwataka wanachama wenzake Kuacha kutumia hasira katika kipindi hichi, kwa sababu mchezo wa mpira ndivyo ambavyo ulivyo. Manake kuna kipindi mnaanguka, kuna kipindi mnarudi tena, lakini akipongeza au akisifia kurejea tena kwa Mohamed Dewji Mo katika nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigade.